Mambo vipi mtazamaji wa MwanaHALISI TV, karibu sana kwenye stori za mitandaoni, and of course leo nimekuja na mpya kabisa kwa kufikia wewe mtazamaji wa MwanaHALISI TV. Mwezi uliopita nakumbuka nilikuja na story ya Mbosso mara baada ya kutoa taarifa ya ujio wake mpya wa album, ambapo alisema kuwa tarehe 13 ya mwezi March atatoa albamu yake, ambapo niliona watu wengi wakitarajia na kuisubiria kwa hamu sana. Sasa design kama ameamua kuikata ile kiu ya mashabiki zake, na pia tulitegemea tarehe 13 ndio atatoa, lakini ameikatisha hiyo safari yake, na hapa tunavyozungumza tayari amekwisha iachia hiyo album. Tunakumbuka siku ya jana ilikuwa ni siku ya wanawake duniani tarehe 8, ambapo tuliona kwa upande wa Wasafi walikuwa wamefanya event pale, lakini sasa Diamond Platnumz akatweet siku ya jana ambapo alisema kwamba hii ni attention kubwa kwa sababu Mbosso Khan ataachia albamu yake kabla ya tarehe 13, ambapo hiyo album baadhi ya nyimbo zilianza kuachiwa saa 4 usiku, I mean usiku wa jana. So mpaka kufikia leo zikawa zimekwisha kamilika nyimbo zote 12, na hapa tunavyozungumza tayari amekwisha toa hiyo album ambayo inakwenda kwa jina la Definition of Love, ambapo ngoma 12 humo ndani zimekamilika. Lakini pia tumeona pia kuna bonus tracks ambazo ni 2 katika hizo ngoma 12, so jumla ni ngoma 14 ambazo zimetoka kwenye albamu hiyo. Tumeona wasanii mbalimbali ambao wameshirikishwa, lakini kwa haraka haraka tu ni Afrika, yani inazungumzia ndani na nje ya Tanzania. Tumeona Mr Flavour yuko humu ndani kutokea Nigeria, lakini tumemwona mwanadada Spice Diana kutokea Uganda pia ameweza kushirikiana na Mbosso kufanyika kwa album hii. Lakini pia tumeona Diamond Platnumz ameshirikiana naye kwenye album hii ngoma 2 mfululizo wamefanya pamoja. Tumeona pia Rayvanny yupo kwenye album hii, lakini pia tumeona Lia pia yupo kwenye album hii, umenielewa eh? Pia ameweza kuwashirikisha hata wakongwe wa muziki kutoka Tanzania, anazungumzia Njenje, Kilimanjaro Band pia wameweza kushirikishwa kwenye album hii hapa. So imekamilika, and of course cover ni kali. Pia ameweza kutoa teaser ya cover jingine mara baada ya kutoa ile cover ya kwanza. Sasa alivyotoa hii albamu ya pili ametoa cover nyingine pia. So tumepata kuona ni ngoma kali sana ambazo zimeweza kuonekana humu ndani, lakini pia yeye mwenyewe ameweza kufanya ngoma zaidi ya 4 peke yake. Ni jambo ambalo sio la kawaida. Tunafahamu kwamba wasanii wengi wakitoa album huwa wanawashirikisha wasanii wenzake kwenye ngoma karibia zote, ama ngoma nyingi anakuwa ameshirikisha wenzake, lakini Mbosso imekuwa tofauti kidogo. Yeye ngoma zaidi ya 4 ama 5 amekuwa amefanya yeye peke yake. Yeah, lakini pia tukirudi hapa kwenye bonus track pia tumeona amemshirikisha Baba Levo, ngoma inafahamika kwa jina la Mseleleko. Ni ngoma kali pia, ukipata kuisikiliza itakuwa poa sana. So ndo hivyo. Lakini pia ameendelea kusisitiza kwamba ngoma inapatikana kwenye all platforms, unaweza ukaisikiliza. Lakini pia hii siwezi kuiacha, pia msanii wa hip hop ameshirikiana naye Darasa. Hii ngoma namba ngapi? Ameshirikiana na Darasa ngoma namba, yes, ngoma namba 8 ameshirikiana namba 10 inafahamika kama Kadada, amefanya na Darasa. So hilo tu ndo ambalo ametushirikisha Mbosso, and of course imeanza kutrendi na kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii na kwenye platform zote. Kuendelea kupata updates zingine, usikose kutufuatilia. Sisi ni MwanaHALISI TV na mimi ni Matilda Peter, bila kusahau nyuma ya kamera yupo Ulwe Ara Ulwe.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.